Anaacha shule kisa umalaya, yani anahangaika. Ni
Get ready, get ready, get ready.
SMP hapa Smile Maker presenter, niko na
Hasani Mjanga.
Hasani Mganga. Ah, mganga kweli mwanangu. Kaa hivi face camera.
Sahihi.
Una ushauri nini labda au unataka utoe ushauri gani kwa wanawake na wanaume au dada zetu na kaka zetu au wadogo zetu wa kiume na wadogo zetu wa kike? Wewe una ushauri gani kwao?
Da, jomba, kwa sasa hivi bwana, kwa wanaume kama sisi yani vijana tunaendekeza sana mapenzi yani. Tunaendekeza sana mapenzi. Inabidi tuache mapenzi, tuweke mbele hela, tutafute hela, mapenzi mbele. Hilo kwa wanaume ndo nawashauri. Ndio hivyo.
Wanawake?
Kwa wanawake yani kwa sasa hivi yani unamkuta mtoto mdogo anajiuza, anaenda mabaa, anaacha shule kisa umalaya, yani anahangaika. Yani hiyo haipo sahihi.
Anatafuta hela.
Ah, sio kwa kutafuta hivyo. Tafuta kibarua ufanye, fanya kazi, kazi yako nzuri.
Mjini hapa kazi gani watatafuta labda wafanye?
Mbona kazi zipo nyingi?
Kama
Kazi zipo nyingi tu.
Kama zipi?
Kuna maofisini, mbona akiomba watapata.
Hajasoma.
Hata barabarani tafuta kazi yako, pika, uza, hata sambusa.
Lakini aibu.
Ah, hasa aibu hasa.
Utaona piskali mdada yako labda na piskali mweupe kajichubua cream nyingi nini, anaona kukaa labda kuuza miogo shida au kuuza mayai shida au kufanyaje shida, kuokota makopo hawezi.
Yaani kwa sasa hivi yani ukiweka aibu mbele au yani hauwezi kufanikiwa katika maisha. Hauwezi yani ndio utazidi ukae hivyo hivyo, ukaa nyumbani. Tafuta hela, toka barabarani, uza kachori, uza chapati, uza nini. Wanafanya biashara hapo kibao huko barabarani. Wanatafuta hela, wanafanya kazi, wananunua vitu wanachotaka. Ndio hiyo.
Poa bro, umetisha.
Ah, sahihi.
Kutana kwenye comment hapo.